Kufanywa hivi mimi? Mimi wa kufanywa hivi mimi? Mimi wa kudhalilishwa kwa hili boma mimi? Siamini.
Mama.
Ndiyo mwanangu. Mimi wa kudhalilishwa hivi mwanangu? Mimi wa kufanywa hivi mimi?
Mimi wa kudhalilishwa, mimi wa kufanywa hivi, kwani kuna nini mama?
Napigwa na hicho kinyago cha babako huko mtoni. Angalia hata maji nabeba nusu.
Amekupiga?
Anipiga huko mtoni, angalia hata maji nabeba nusu.
Amekupiga?
Amenipiga huko mtoni mwanangu. Amenipiga kule mtoni. Amenipiga kule mtoni, nasema maji tukateke kule kwetu tulikogawiwa. Hata nimerudi na ndoo maji nusu hapa mwanangu. Sisi wa kufanya hivi sisi? Sisi ni wa kudhalilishwa kwa hili boma?
Mama, ngoja kwanza. Yaani wewe mamangu, yule kikaragosi amekupiga?
Ndiyo mwanangu. Anipiga.
Mama, mimi nilikwambia, yani mtu yote kucheza na wewe hapa kijijini ni sawa na kucheza na mende. Afadhali wangegusa kila kitu lakini sio kukugusa wewe mamangu.
Sisi wa kudhalilishwa kiasi hichi?
Sasa mama, wameanzisha vita. Wameanzisha vita mama, mimi nakwambia, ambao sidhani kama wataweza kuizima. Yaani huu ni moto wamewasha mama. Yuko mtoni huko huko, yuko huko. Hivyo wewe ndo nilikuwa nakutafuta. Wewe ndo nilikuwa nakutafuta.
Utafanya nini?
Alikwambia umpige mamangu nani?
Wewe mamako na ile mwili yake kama truck za kaunti, nani anaweza mpiga? Nani anaweza mpiga?
Alafu usinijibize kijauri unajua.
Nitakujibiza, kwani utafanya nini? Utafanya nini?
Wewe hujanijua wewe.
Utafanya nini? Kuja, utafanya nini? Mmenizoea sana nyinyi.
Ah, wewe unanichukulia poa mimi.
Eh?
Unanichukulia poa.
Amka bro. Amka. Mmenizoea sana nyinyi.
Wewe nitakutia lawama wewe.
Kwenda kinyago wewe, pumbavu wewe.
Wewe.
Takupiga na wewe mamako na mlete hapa tuwapige nyote. Vinyago nyinyi. Mmenizoea sana. Pumbavu. Kinyago acha mwanzo nikadili na wewe babako.
Wewe. Njia yote hii unioni wewe. Nakupiga wewe.
Ah, utapigana wanawake wewe mwenyewe. Alafu hata utapigana na mimi. Utaniweza kweli wewe?
Na mpigwa na mwanamke.
Wewe si unapigwa na mwanamke wewe. Mimi nimeona, kwa nini sikuona? Wewe boya tu wewe kama kawaida. Wewe mpigwa na mwanamke.
Nitakutia lawama.
Wewe nenda zako boya.
Hivi wewe, kazi ambayo nilikupa ndogo tu inakushinda. Nimekupa muda wa kutosha, mpaka saa hivi bado hujaniletea vitu vyangu vyote. Hivi tatizo ni nini hasa?
Niko karibu kumaliza.
Uko karibu kumaliza. Ni muda gani kwa sasa? Kitu kidogo. Yule mzee ana lolote yule kwako?
Inakushinda nini? Kumdanganya danganya tu kidogo upate zile vyeti za haraka haraka uniletee. Inakushinda hiyo? Ati bado muda, nikuongeze muda gani? Sasa nimechukua maamuzi yangu kamili. Hiyo kazi nitaifanya binafsi. Kwenda huko.
Afadhali nimekukuta Mama Kalinzi.
Haya, kunani tena?
Ah, mimi nimeona mwanao pale, mwanao yapondwa, yapigwa kweli yani.
Na nani?
Apigwa na ule msichana yule kadogo kadogo kale kamzee kale kadogo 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 kadogo.
Unajua kazi yako umbea wewe.
Mtawakati hapo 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 mtawakati hapo.
Urongo.
Mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia mimi mwenyewe na jicho langu hivi.
Yule hawezi mpiga mwanangu nawe. Urongo, yule hawezi mpiga mwanangu.
Ah, Mama Kalinzi, mimi nakwambia tu.
Umbea huyo, umbea huyo jirani tafadhali.
Mimi nakwambia tu uelewe Mama Kalinzi.
Nilikwambia achana na mimi.
Na kama unielewe Mama Kalinzi, wewe unaona kumbe hana nguvu kabisa. Yaani akampondwa.
Hawezi piga mwanangu.
Ampondwa.
Hawezi piga mwanangu. Umbea wako tu ndio ushaanza kusumbua na sasa.
Ampondwa, amepondwa. Kumbe hata hana nguvu, amepondwa.
Nani kakudanganya mtoto wangu hawezi pigwa?
Ah, ampondwa vibaya sana.
Hawezi, hawezi.
Amepondwa Mama Kalinzi.
Nasikiza umbea wako mimi sitaki leo.
Ninakwambia yeye amepondwa.
Sitaki umbea wako leo tafadhali.
Wewe kosa kunielewa.
Sitaki umbea wako.
Hata ndo huyu. Wewe si umpigwa eh? Ama hukupigwa eh?
Nani mpigwa? Na nani?
Si umpigwa na mwanamke eh?
Hivi mpigo babangu.
Wewe si umpigwa.
Wewe.
Ni mpigwa mimi.
Hebu acha umbea wewe.
Wewe si umpigwa na mwanamke wewe. Ama hukupigwa?
Wacha umbea wewe.
Huyu ampigwa huyu.
Mama funguo ziko wapi?
Funguo ziko pale nyuma ya mlango.
Huyu ampigwa huyu. Huyu amepondwa.
Umbea tu ndo wakusumbua.
Ah, huyu ampigwa.
Funguo ziko hapo juu ya mlango baba.
Yaani mimi kwa nini niteseke jamani? Na kule kijijini kwetu kuna ule mganga maarufu marehemu Makata, na kijana wake pia alichukua urithi wa huo mkoba. Lazima nitembelee kijijini kwetu, sitakubali kuendelea kuteseka hapa. Lazima nikatembee kijijini.
Mzee Kikono. Ndiye au si?
Ndio mimi na wewe.
Huko ulipokwenda ndo mazuri uliokuja nao.
Nishakuona wapi vile?
Ah, wewe umenisahau mimi wewe. Mimi ndo Katana.
Ah, ndio.
Niambie bana.
Kijana umekuwa.
Niambie.
Umekuwa mzee. Ah!
Au za huko kutokako?
Ni mzuri sana. Ni njema sana.
Au
Nilikuacha kuwa mdogo kabisa. Kumbe umekuwa.
hayo miogo iko wapi?
Katana mzee nani yule? Nimemsahau jina.
Katungwili.
Basi.
Niambie bana.
Tuko vizuri.
Basi hiyo fegi basi. Sijui madude gani haya. Ndo mazuri uliokuja nao basi.
Ah, wewe kijana mdogo, hujui mambo haya?
Si mambo yangu kabisa.
Ah, mambo haya ndio ya kisasa. Yeah.
Hiyo miogo ndo vipi?
Miogo bwana. Si unajua shamba langu lilichukuliwa na ule mzee bwana.
Sinasikia kwenda Rabai wewe.
Rabai kufanya nini?
Ama kwenda kuongeza mikoba.
Yule mzee mpaka nijue mimi ni nani. Yeye anachukua mali yangu. Anachukua mpaka mke wangu na familia yangu yote amekaa nayo yeye. Bwana anajikuta yeye nani yule?
Uchukulie paka mke. Kwani ulikuwa bwege kiasi gani na wewe?
Wewe kijana naye kumbe unaanza ujinga hivyo.
Tukutambua huko kijijini ndio maana.
Wewe usiniletee habari zako wewe. Mnanijua kabisa kijiji kizima hiki. Usiniletee habari zako. Wewe bado mtoto mdogo sana wewe. Bado mdogo sana wewe. Tuliza mdomo wako. Ala, ama unataka unijue upande wangu wa pili? Ah, kijana, hebu kuwa na heshima kidogo bwana. Ala. Ah. Toto wengine bwana.
Lilishakuja lilikwenda kuchukua mizigo. Ah, mtume. Yani nashukuru yani. Lishakuja lile. Inakwambia naongea naye lakini nilikuwa na haha, mavya nikaba kweli yani. Mimi singetembea bila kichwa mimi. Ana nashukuru hapa.
Hivi wewe unaweza kuja kuniambia maneno kama hayo? Wewe ni mtu mwenye akili yako timamu kweli?
Mimi akili yangu iko timamu. Mimi akili yangu iko timamu kwa sababu mimi nakwambia kila siku mkeo ana vijana kule mtaani, wewe anaenda tu hivi hivi bila mpangilio, kwa eleweki. Mimi nikuelezea mwenzangu. Alafu wewe unaona kama mimi ni mchezo ambao nakwambia, na mimi ni kitu ambacho nakwambia ndio hicho. Mkeo yuko na vijana kule mtaani. Na kila siku mimi huwa inabidi mimi nitaona, kwa sababu mimi huwa lazima niingie katika mitaani. Na mimi huwa ninaona hiyo siri imebidi nikupatishe ili wewe ujue.
Ina haja gani lakini kuniambia maneno kama hayo? Wewe mtu mzima akili yako ni unakueleza hivyo kweli?
Mimi nakueleza kwa hivyo akili yangu mimi iko sawa, nakueleza ili pia wewe uelewe, ndio angalie jukumu. Wewe umepeana mali tu zimeenda tu bure, siri ambazo watu wanabidi wengine wanaenda na watu wengine. Na mimi kila siku inabidi mimi niangalie nione hata pia mimi nahukumika naumia. Sasa inabidi nikueleze ili pia wewe uone ni kitu namna gani ambayo inaendelea na inakuwa namna hiyo.
Hapana bwana, jambo kama hili usinihusishe. Manake mimi mwenyewe ni mali yangu mwenyewe na nimegawa mwenyewe kulingana na vile programu yangu ambayo nimepanga. Hayo ni mambo yangu, huwezi kuniingilia wewe hata kidogo. Wewe fuata shughuli zako. Mimi sikuja kwako wala hukuniona nikija nikukwambia maneno kama hayo ama maneno mengine ya upuuzi kama hayo. Hivyo wewe unaishi namna hiyo, unajiingiza katika mambo ya umbea. Sasa mtu anafanya mambo yake kiutaratibu, wewe unakuja tu unabobokwa, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Kwani wale ni wabibi zako, ni wake zako wale? Wana yanakuhusu nini wewe? Hebu niache mimi.
Nakwambia mimi hiyo nanuma mzee Kikwete mimi. Sasa kama mimi mwenyewe nina uchungu tu nakuelezea mali yako tu inazidi, unagawanya mali, mali inaenda inapotea, alafu unakosa kunielewa. Na mimi nakubidi muone afadhali mimi nikueleza, lakini sasa wewe unakosa kunielewa. Basi kama umezoea kuliliwa wewe basi liliwa tu.
Hapana, hiyo si haki bwana. Usinieleze namna hiyo. Tutakosana, nakwambia. Tutakosana kabisa na tutapelekana mbali, kwa sababu wewe huna haki ya kuja kuniambia. Ni kama unanishtakia. Niwafanye nini? Unataka nifanye nini kuhusu hayo mambo hayo?
Kwa hivyo unafaa kuliliwa wewe basi. Kama unafaa kuliliwa basi uliliwa tu basi. Kumbe hata wewe kumbe huelewi. Wacha tu baki kuliliwa namna hiyo.
Yaani wewe mzee, uliona raha sana unichukulia mali yangu na ukafanya vibaya, ukanichukulia na mke wangu.
Naam.
Sasa leo lazima tutamalizana na wewe. Siku yako imefika.